Karibu sana mtazamaji wa J19 TV kwa habari za michezo, na kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe, bonyeza kengele ili kuweza kupata habari mbalimbali kitaifa na kimataifa. Waendesha mashtaka nchini Argentina wanamchunguza daktari wa Diego Maradona, Leopoldo Luque, wakimshuku kwa kuua kufuatia kifo cha nyota huyu wa soka kilichotokea Novemba 25 mwaka huu. Polisi mjini Buenos Aires wanaisaka nyumba na kliniki ya daktari huyu huku akijaribu kubaini iwapo ulikuwepo uzembe katika matibabu baada ya upasuaji aliofanyiwa Maradona. Maradona ambaye alikuwa na umri wa miaka 60 alifariki dunia kutokana na shinikizo la damu nyumbani kwake ambako alikuwa akiendelea kupona baada ya kufanyiwa upasuaji. Polisi wanashuku kwamba nyota huyu wa soka aliruhusiwa kwenda nyumbani kwake akiwa bado hajatimiza masharti ya kumruhusu atoke hospitali, ikiwemo kupewa wauguzi au nesi wa kumhudumia saa 24, wataalamu wa urahibu pewa daktari anayeweza kumwita wakati wowote na gari kubeba wagonjwa lenye vifaa vya kumsaidia kupumua. Maafisa wanataka kufahamu kuhusu kuhusika kwa Daktari Luque katika mipango ya kupona kwa Maradona katika nyumba ya nyota huyo. Maradona alifanyiwa upasuaji kwenye mishipa wa ubongo kutokana na kuganda kwa damu ambako mapema mwezi Novemba alikuwa akipata matibabu kutokana na urahibu wa pombe. Familia ya Maradona inafuatilia kwa makini sakata hili ili kubaini kama daktari huyu alifanya uzembe wakati wa upasuaji. Taarifa za kimichezo, endelea kuitazama J19 TV, bonyeza kengele kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia J19 TV.